E bwana, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba klabu ya RS Berkane imeenda kuwashtaki Simba kule CAF kutokana na kitendo cha wao kucheleweshwa uwanja wa ndege. Na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Berkane walicheleweshwa uwanja wa ndege kwa muda kama wa lisaa moja tu hivi, ndio muda ambao walicheleweshwa pale, na baada ya hapo wao wameona kwamba ni kitu ambacho hakiko sawa. Na kama unakumbuka Simba wao walikaa airport masaa mawili wakati ule wamefika Morocco kule, lakini Simba wao wamekaa wamewaweka Berkane amekaa lisaa moja tu na wameanza kulalamika. Na of course ni kitu ambacho kwanza, Viki, unaonaje? Ni sawa sio sawa kwenda kushtaki?
Sio sawa, kwa sababu ni kitu cha kawaida kukaa airport muda mrefu, inategemea mmekuja wangapi, mnafanya nini, ukaguzi unachukua muda gani. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni jambo la kwenda kushtaki.
Na unajua Berkane walikuja na watu zaidi ya 100.
Watu zaidi ya 100 mnataka kutoka airport dakika 2.
Na manake mnavyokuja wengi ndivyo ambavyo ukaguzi pia unachukua muda mrefu zaidi.
Exactly.
Sasa kwa madai ambayo Berkane wanalalamikia, wanasema kwamba walitakiwa kupewa kidogo nini muda, yani kupewa kipaumbele, yani kwamba kwa sababu wao ni timu, wakija pale basi wapewe muda, yani sio muda, yani wapewe kipaumbele, wahudumiwe faster faster ili wapite.
Ni sawa, lakini saa moja pia ni sawa. Watu wanakaa airport masaa mangapi lakini
Maana kwa mfano Simba walikaa masaa mawili wakati ule.
na hawakulalamika.
Lakini wao lisaa moja tu wameanza kulalamika. Sasa malalamiko hayo bwana wameyapeleka kule CAF na wameyapeleka CAF, na unajua CAF by the way haiwezi kutoa maamuzi kwa sasa kwa sababu mchezo ni Jumapili na hakuna chochote ambacho tunaweza kukipata kama msaada, ila kama itabainika kwamba kuna namna Simba wamewazuia au wamewachelewesha Berkane kwa makusudi au airport ya Dar es ya Zanzibar imeamua kuwachelewesha Simba Berkane kwa makusudi, maanake Simba anaweza kupigwa nini fine, kwa sababu kwa utaratibu ni kwamba timu inavyokuja pale airport, timu mwenyeji anatakiwa naye kuwepo pale, yani kuwepo na watu ambao wanakuja kuipokea ile timu ili kurahisisha zile logistics zingine zifanyike kwa haraka zaidi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kama itabainika kwamba Berkane walicheleweshwa kwa makusudi, maanake Simba watapigwa fine, na hiyo fine maanake haitakuwa jambo zuri sana kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu Simba wanahitaji zaidi matokeo mazuri, wanahitaji zaidi hiyo pesa. Of course matokeo yote hayataweza kubatilishwa. Umesikia Viki eh? Kwa hiyo hata kama itatokea Simba watafungwa, maanake hakuna chochote kitakachobatilishwa, yani au Simba labda kama atashinda, matokeo hayawezi kubatilishwa kwa sababu hiyo. Maanake Simba atabakia na ushindi wake kama kawaida na atabaki na taji lake kama kawaida, lakini atapigwa fine kama itabainika kwamba kweli walichangia kwa namna moja ama nyingine kuwachelewesha Berkane pale uwanja wa ndege.
Anakuja fine.
Lakini unajua Berkane wana matatizo, si ndio eh?
Eh,
Lisali moja sio muda wa kufanyaje, wa kulalamika.
wa kulalamika, exactly.
Yes, yeah, walipaswa kuendelea kunini, ni muda mdogo sana kwenye masuala ya ukaguzi, kwa sababu hakuna nchi ambayo utafika tu uingie tu kama unaenda ku nini huko kama chooni, kwamba unapita tu shwa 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 unamaliza haja zako unaondoka.
Utaingia tu juu. No. Mm.
Ni lazima ukaguzi ufanyike, na hizo ni taratibu za kinini za kinchi, lazima utaratibu ufanyike.
Za kinchi.
Sasa bwana, kichekesho kingine kwenye ukiacha hilo la Berkane kwenda kushtaki Berkane bwana, alipofika Zanzibar, unajua waligomea mabasi ambao walipewa na Simba eh? Waliyakataa kabisa, wakasema wanapanda magari yao. Sasa cha kushangaza ni kwamba magari yao ambao waliyabuki wao yawaje kuwachukua airport, yenyewe alichelewa. Umeona? Yalichelewa kufika. Yaani magari ya Simba yalifika mapema kabla magari ya Berkane.
Ya Marekani.
Kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba ilikuwa ni zaidi ya lisali moja magari ambayo walikuwa wametafuta Berkane kuja kuwachukua yalichelewa, yani yalifika yani yalichelewa lisali moja mbele tofauti na magari ya Simba ambao waliwahi. Lakini pia Berkane kwa sababu walikataa kupanda magari ya Simba, wakaamua kupanda magari yao ambao wameyakodisha wao wenyewe, ilibidi waendelee kusubiri kwa lisaa limoja zaidi. Maana kama wangepakia magari ya Simba ina maana wangewahi kufika hotelini.
Hapa sasa hivi watamlaumu nani?
Hasa hapo wajilaumu wenyewe kwa sababu hapo Simba hahusiki.
Okay.
Hapo Simba hahusiki. Kwa mwisho wa siku walichelewa pia kufika hotelini.
Mhm.
Lakini baada ya kufika pia hotelini, kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba walipofika hotelini pia kulikuwa kuna maji.
Mhm. Maji ya kuoga
Maji ya kuoga nini, hapakuwa kuna maji.
Ha!
Kwa hiyo ilibidi pia wachukue muda mrefu kidogo.
Hiyo hoteli walitafuta wao wenyewe, maji waliwakatia Maji au ilikuwaje?
Sasa hiyo haijulikani, ila tu walifika hamna maji, huduma ya maji haipatikani, wakaambiwa kuna hitilafu kidogo, na taarifa ambayo nimeipata ni kwamba walikaa pia muda mrefu.
Ah, bila kuoga. Koja. Okay.
Koga walioga maji walipata.
Ah, baadaye lakini hiyo shida ya maji baadaye ilikuja itatuliwa.
Ilikuwa ikatatuliwa.
Lakini hivi kweli ni shida ya maji ni ya kwenda kulalamika?
Hilo hawajalalamikia CAF, ila wamelalamika tu wao wenyewe.
Sawa, ni hata kama kulalamika wenyewe, yani naona kama sasa kama mtafuta wenyewe Simba waenda kukata maji.
Kwa sababu hoteli wametafuta wenyewe. Sasa hilo la hoteli hawajaenda kulalamikia CAF, ila CAF wameenda kulalamika.
Sawa, unapolalamika kitu, mimi mtu yote anayelalamika kitu mimi kwamba anataka yani labda kaonewa, lakini sasa mimi sijaona kama kuna mashiko hapo.
Sasa.
Ehe.
Maji pia yalikuwa ni changamoto kidogo.
Eh.
Of course na chakula ambacho walioda kitengenezwe sio ambacho kilitengenezwa pia.
Ah, unapikia ugali itakuwa.
Sasa sijui walipika ugali maharage, I don't know. Kwa wamelalamika pia kuhusu chakula, kwa hiyo wakafikiria kutafuta mpishi ambaye anajua kupika chakula cha watu wa Morocco. Na kwa taarifa ambazo niko zao tayari walishaanza kuwasiliana na ubalozi wa kwao hapa Tanzania ili wafanye mpango pengine leo waweze kuishi vizuri zaidi tofauti na vile ambavyo waliishi usiku wa jana.
Wanadeka.
Wanadeka.
Yes.
Cha msingi wafungwe tu.
Ah, wamenikera, wanadeka sana. Unajua mimi ninachokiamini, sisi hapa Watanzania tuna moyo wa kupenda sana. Yaani kujali watu wengine ni kawaida yetu. Lakini ni sisi tunapofanyaga vitu tukiendaga huko nchini kwao ni mateso guys. So kama wao kufanyiwa tu, yani usikute baba maji yalikatika dakika moja, wakaenda kulalamika, oh hatuna maji. Wanataka kupikwa vyakula vya Kimoroko, sijui vyakula vya wapi. Umekuja kwa utamaduni wetu kula ugali.
Ishi kwenye maisha yetu.
Yes, umeenda Zanzibar kula urojo.
Ishi vizuri tu. Kwa bwana Berkane ameanza kulalamika, kitu ambacho ni faida kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu kutoka kwao mchezoni maana kutawasaidia Simba kwenda kucheza mechi vizuri na pengine wakaenda kubeba taji kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa letu.
Yes. Simba kujezi nchi yetu.
Lakini tayari Simba wamefanyaje?
Naenda.
Ah, hiyo mbaya sana.
Wameshtakiwa kule CAF.
Anataka nini?